Mambo ni mazito. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Kajala Masanja amekuwa akiendelea kumkataa Harmonize pamoja na juhudi zake zote Harmonize kutaka kurudiana na mwanadada Kajala. Jibu ni hii hapa. Wakati ule amekutana Harmonize na Kajala wakaanzisha mahusiano. Wakati ule Harmonize akaamua kumchukulia Kajala Range Rover zile mbili, ambapo mwanzoni ilikuwa kuna ile Kajala 1 na Kajala 2. Kuna kitu kilitokea hapo mbeleni, wakaja wakaachana takriban kama wiki hivyo, afu wakarudiana. Alafu then baadaye ndo wakaja wakaachana kabisa. Sasa wakati wameachana mara ya kwanza, kuna posti Kajala aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akimtuhumu kuachana na Harmonize kwa sababu tu kwamba haridhiki ama hajaridhishwa na mapenzi anayopata kutoka kwa Harmonize. Ukiachia mbali hayo, pia kuna mambo mengine na mengine aliandika, lakini baadaye alikuja kufuta posti hiyo na iliweza kutafsiriwa ni kwamba ama kwa jinsi alivyokuwa ameandika ujumbe wake akimaanisha kwamba ni kwamba mwanadada Kajala kwamba hafikishwi kileleni na Harmonize. Na ikumbuke Harmonize kupata hii skendo sio mara ya kwanza, kwa sababu wakati ameachana na Jacqueline Wolper pia alipata skendo kama hii kwamba Jacqueline alidai kwamba Harmonize ana kibamia. So watu wakatafsiri hivyo two times kwamba kwa Harmonize pengine kuwa na mahusiano na Kajala pengine sababu ya kuachana ilikuwa ni hiyo. Sasa baadaye wakawa jarudiana, alafu mwisho wa siku wakaendelea na mahusiano yao, lakini the end of the day wakaja wakaachana. Sasa baada ya kuachana kumekuwa na mambo mengi kati ambayo yametokea na yameendelea, ikiwemo Kajala kumkataa kabisa Harmonize pamoja na Harmonize kuonyesha juhudi zote za kila namna za kutaka kurudiana na mwanadada Kajala. Ukiacha mambo mengi yale kuhusisha na mtoto wake, binti yake Paula na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize imekuwa ni ngumu, kila njia aliyojaribu kutumia imeshindikana kabisa kata kata kuweza kurudiana na mwanadada Kajala. Lakini sababu kubwa ni hiyo kwamba inasemekana Harmonize hamfikishi mwanadada kunako anapotaka yeye kufika. Unaweza kudondosha comment yako hapo chini na usisite kusubscribe channel yetu.